Katika mahafali ya sita ya Chuo Kikuu Kishiriki Katoliki Ndaki ya Mbeya KUCOM wakiwa hapa. Mahafali ya sita yamefanyika hii leo na mgeni rasmi amekuwa ni naibu waziri wa viwanda na biashara Exaud Kigahe, ambaye mbali ya yote yaliyofanyika hapa hii leo ameeleza kwamba kumekuwepo na mmomonyoko mkubwa wa maadili hasa katika nchi za Kiafrika ambako watumishi wengi wanakuwa wameajiliwa wamekuwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili. Amewaasa wahitimu zaidi ya 1000 katika chuo hiki kikuu kishiriki Katoliki cha Mbeya KUCOM kwenda kuyaenzi maadili wawapo kazini pindi wakiajiliwa katika sekta za serikali na hata zisizo za kiserikali. Mimi ni Enoch Simon na hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.
Tunao wasomi wengi, tuko wasomi wengi, lakini kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu na maadili duni, attitude zetu mbaya, ndiyo limepelekea nchi nyingi za Afrika kuendelea kuwa tegemezi wa misaada, duni kiuchumi, na kuendelea kulalamika kwamba sisi ni masikini. Umasikini wetu unatokana na nidhamu na tabia na attitude zetu mbaya, kuanzia kwenye mradi wako mwenyewe, lakini pia hata ukikabidhiwa miradi ya watu wengine kwenye sekta binafsi, lakini hata serikalini. Na mimi ni imani yangu kubwa kwamba wanafunzi wanaotoka katika chuo hiki wana nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu wamefundishwa au wamefunzwa katika mazingira ya dini au kanisa linalohimiza nidhamu. Nidhamu ya kwako mwenyewe binafsi katika shughuli zako unazofanya, kama alivyosema Baba Askofu kwamba kama una kazi, shughuli unayoifanya lazima uisimamie kwa nidhamu. Na maana yake nidhamu hiyo hiyo hata ukiajiriwa utafanya kazi, utatimiza wajibu wako kwa nidhamu kubwa. Na hili ndilo pengo kubwa tulilonao katika nchi za Afrika.
Toka kuanzisha kwetu mpaka sasa hivi serikali haijatuacha. Kama vile haitoshi, mwaka huu waliodahiliwa hapa kwetu walikuwa 2500. Katika 2500 waliopata mkopo ni 2000, na hiyo ni 94%. Katika takwimu zetu inaonyesha kila mmoja aliyeomba amepata mkopo, na hao 500 basi wengine hawakuomba na wengine inawezekana wamejigharimia wao wenyewe. Kupata mkopo wanafunzi wengi kumetokana pia na jitihada za rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye aliwezesha bodi ya mikopo ipate bajeti ya fedha kwa ajili ya kukopesha vijana wa Kitanzania kutoka bilioni 464 kwenda bilioni 570.
Jivikeni upendo na muwe watu wa shukrani, maana yake tena inakurudisha kwenye maisha ya fadhila. Msikate tamaa. Si nyinyi tu mnaohitimu mwaka huu, wapo waliohitimu miaka iliyotangulia na wengine watahitimu nanyi mwaka huu. Kwa hali hiyo kutakuwa na ushindani, lakini jiaminini, hayo mliosaidiwa na mliojitayarisha wenyewe kwa kusoma kwenu ni funguo za kutosha kuwawezesha kukabili maisha na kuyaishi maisha vizuri. Mjiamini na mtumie hayo mlioyapata kufungua tunu mbalimbali za maisha ili muishi vizuri. Mjitume, muwe na nafasi bado ya kujifunza, kwa sababu kuhitimu hapa sio mwisho. Mtajifunza kwa watu mtakaoishi nao, mtakaofanya nao kazi na wengine waliohitimu kama nyinyi, na kutoka kwao mtajua nini mfanye kwa faida yenu na kwa faida ya taifa.
Mimi kwa majina naitwa Isaya Ignace Ngovano, ni miongoni mwa wahitimu wa mahafali ya sita katika chuo kikuu kishiriki cha Mtakatifu Agustino Makuko, na hususan kwa mgeni rasmi ameongea mambo mengi, lakini jambo la msingi ambalo amegusia ni swala la maadili. Ambapo swala la maadili limekuwa ni kipaumbele Katika mambo yote, na pia ni jambo ambalo linafanya hata ufanisi wa kazi bora zaidi. Na mimi kama mhitimu pamoja na wenzangu, kweli tumejifunza mengi na tunaahidi kuwa waadilifu, na pia tunaahidi kuwa watekelezaji wale ambao tumejifunza.